Eti bila hydrometer siwezi kutengeneza sabuni? Hili ni swali wanauliza wanafunzi wengi sana. Bila hydrometer siwezi kutengeneza sabuni? Mimi kama kawaida huwa siku zote huwa nakuja kuwajibu kwa WhatsApp, kwa YouTube, kwa sababu ndo kuna watu wengi sana wanafuatilia vipindi vyangu vya sabuni. Okay, naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Kama hujasubscribe, subscribe leo. Kama huja like, like leo. Toa comment yako hapo chini, inatupa power ya sisi kuendelea kufanya vitu mbalimbali vinavyohusu ujasiriamali. Bila hydrometer unaweza kutengeneza sabuni? Jibu langu ni hilo. Bila hydrometer unaweza kutengeneza sabuni safi kabisa ikatoka vizuri. Ila cha msingi kuzingatia vipimo. Kama utapewa vipimo safi kabisa, una uwezo kutengeneza sabuni bila hata hydrometer. Ila kwa usahihi lazima uwe na hydrometer. Kwa usahihi zaidi lazima uwe na hydrometer. Yaani unaweza ukatengeneza caustic solution yako leo ukaipima bome 31 au bome 30. Kwa kipimo kile kile ukapima siku nyingine utakuta imepungua. Sijajua kwa nini. Kama unafahamu unaweza ukacomment hapo chini ukaelezea kwa nini huwa zinapungua kwa kipimo kile kile. Kwa hiyo tunaweka hydrometer kwa ajili ya kupata usahihi wa kile kitu. Je, tuna uhakika nacho na hichi kitu? Kwa hiyo huwa tunaweka hydrometer kupima. Wasiofahamu hydrometer ni kifaa ambacho kazi yake kupima kiwango cha caustic soda kwenye maji. Nikisema bome, bome ni kile kiwango ambacho kinasoma. Mfano, leo tukichukua hydrometer tukaenda kupima kwenye maji, ndoo ya maji inasoma 0, maana yake maji hayo hayana caustic soda. Ila ukachukua kijiko kimoja cha caustic soda ukaipima ukatia kwenye maji afu ukakoroga, ukaenda kupima pale, itasoma ina kiasi, maji yana kiasi kidogo cha caustic soda, itasoma asilimia ngapi? Kwa itasoma bome ngapi, sio asilimia, sorry. Kwa hiyo hata sisi kwenye sabuni kuna bome ambayo inatakiwa ili uweze kutengeneza sabuni. Kwa hiyo bila hydrometer unaweza kutengeneza sabuni, ila kwa usahihi zaidi safi kupata hydrometer. Kama unaanza unaweza ukaanza bila hydrometer afu baadaye ukapata hydrometer. Kama unahitaji vipimo sahihi vya kutengeneza sabuni bila hydrometer, karibu sana kwenye darasa letu la WhatsApp, utajifunza vitu mbalimbali na namna ya kutengeneza bila kutumia hydrometer na namna ya kutengeneza kwa kutumia hydrometer. Karibu sana, nikutakie siku njema. Bye bye.